Hand over to.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tuko hapa ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri wa wenzetu wa Ujerumani na hasa mji wa Hamburg ambao umekuwa na mahusiano mazuri na mkoa wa Dar es Salaam kwa muda mrefu, na wameweza kwa kushirikiana na serikali, lakini wao zaidi kuweza kusaidia mradi huu wa kutengeneza mbolea kutumia takataka. Leo hii kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kunatokea changamoto mbalimbali za mazingira, lakini wao wameona takataka kama takataka inaweza ikatumika. Tumeshuhudia kiwanda hiki kizuri na kikubwa kikijengwa hapa Mabwepande. Nimeangalia mpaka mbolea ya mwisho na nimewauliza uwezo wao wa kuzalisha. Wamenihakikishia kwamba wana uwezo wa kuzalisha mbolea ya kutosha, na kwa maana hiyo mahitaji yake ni makubwa, na wanasafirisha, wanauza mpaka mikoa ya jirani na kusini mwa Tanzania. Lakini pia uzalishaji huu umekuja muda mwafaka, wakati wa Tanzania tukitegemea mbolea nyingi kutoka Ukraine ambako kuna vita. Ni muda mwafaka sasa kwamba changamoto hiyo inaweza ikatatuliwa na kiwanda hiki. Niwaombe wafanyakazi waliofundishwa kuendesha kiwanda hiki, mfanye kazi kwa bidii na muitumie hiyo fursa ya kuwepo kwa kiwanda hiki kuzalisha kwa wingi, lakini pia mradi uwe endelevu, maana sio leo tufungue halafu baadaye mradi ukwame. Nirudie tena, sisi ndio walengwa, wananchi wa hapa mnaoleta malighafi, mnaoshirikiana na kiwanda hiki, tukitunze. Ni kwa ajili yenu nyinyi wenyewe, ni fursa kwenu wenyewe, na hivyo tutoe ushirikiano wa kukitunza. Niwashukuru wote waliohusika katika maandalizi ya kukijenga, kukisimamia na mpaka tumefikia hapa. Lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tuwashukuru sana wenzetu wa Ujerumani kwa ushirikiano huu mkubwa na ambao wameeleza wenyewe tutakuwa na makubaliano mengine ya kuimarisha mahusiano. Na haya hayaji hivi hivi, ni kwa sababu muongoza maono wa nchi hii Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ana mashirikiano mazuri na nchi za nje, na kwa maana hiyo tutaendelea kushirikiana nao kutokana na historia tulionao na wenzetu hao wa Ujerumani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wageni wetu na niwaombe kwamba mtumie muda huu kuweza kuenjoy kukaa Dar es Salaam. Nasikia mmefikia Bahari Beach, kwa hiyo mnaweza kwenda mpaka Coco Beach na kwingine kwingine muweze kujua Dar es Salaam kwa ukubwa zaidi. Na hakika balozi yupo ataendelea kuwaonyesha maeneo mengi zaidi.
Sisi ni kwamba jinsi tunavyozidi kuendelea ndio ambao tuongeza uwezo wa kiwanda hiki. Kupitia manispaa ya Kinondoni, Mstahiki Meya amejipanga pamoja na mheshimiwa madiwani na mkurugenzi, na sisi tutasimamia kuhakikisha kwamba kinakuwa siku hadi siku, ili takataka sasa ziweze kuja hapa, zitakuwa ni mali. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Na mbolea ambayo inazalishwa hapa ni organic fertilizer, ni mbolea ambayo haina madhara katika kilimo chetu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambayo inasaidia pia katika mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo imekuja wakati mwafaka kwamba badala ya kutegemea mbolea kutoka nje peke yake, lakini sasa tupata mbolea ndani ya nchi kutoka Kinondoni ambayo inakuwa ni organic, madhara kwa wakulima. Labda mimi niwaombe tu wakulima wote nchini Tanzania kwamba wawasiliane na wilaya yetu ya Kinondoni, manispaa ya Kinondoni. Hii ni sehemu ambayo watapata mbolea ambayo ni bora, haina madhara kwa ajili ya kilimo cha aina yoyote ile, kwa sababu hii ni organic fertilizer na ambayo itaweza kusaidia sana kilimo chetu katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nawakaribisha waweze kuwasiliana na sisi Kinondoni waweze kupata mbolea bora zaidi.
Tu kutoka jiji la Hamburg, Ujerumani, ambao siku ya leo wamekuja, kwanza wamekuja Tanzania, lakini katika mkoa wa Dar es Salaam na hatimaye wapo hapa Kinondoni kwa ajili ya kuzindua rasmi kiwanda cha kuchakata takataka kuwa mbolea. Kiwanda hiki ambacho kimejengwa kwa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 6 za Kitanzania, fedha hizi asilimia 99.9 zimetolewa na serikali ya Ujerumani kupitia ushirikiano wa mashirikiano na mahusiano ya majiji mawili, jiji la Dar es Salaam na jiji la Hamburg. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama meya, kabla sijawa meya, nilikuwa sehemu ya ujumbe uliokwenda Ujerumani na tukasaini MOU, yani makubaliano ya kuanzisha kujenga kiwanda hiki hapa Dar es Salaam. Leo ninafurahi, kazi ambayo tuliiomba, tuliipigania zaidi ya miaka 6 iliyopita, leo imezaa matunda. Kiwanda kimeanza na kiwanda hiki kitakuwa sasa ni suluhisho la changamoto ya takataka ndani ya jiji la Dar es Salaam. Takataka zote zile ambazo zinatokana na vyakula, sisi tunasema zile taka sasa ni mali, zitakusanywa na zitaletwa hapa, zitachakatwa na kubadilishwa kuwa mbolea, mbolea ambayo itakuwa haina sumu. Kwa hiyo sasa niwaombe wananchi, niwaombe wakulima, katika kipindi hiki ambacho dunia nzima iko kwenye uhaba wa mbolea, suluhisho la mbolea limekwisha patikana ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni. Mbolea hii tutaitengeneza na tutaiuza kwa bei rahisi na itakuwa haina sumu, kwa maana haina kemikali. Kwa hiyo niwaombe wananchi sasa wajitokeze waje hapa. Niendelee kuwashukuru wenzetu kutoka Ujerumani kwa msaada huu na ushirikiano ambao wameendelea kutupa, na mshirikiano mwingine mkubwa ambao wametupa, tutaendelea kuwa hapa na timu ya wataalamu kutoka Ujerumani kwa zaidi ya mwaka mmoja, wakiangalia na kuwafundisha wataalamu wetu namna ya kumanage hiki kiwanda.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.